Wadau wa soka mkoani Kigoma wamezungumzia matarajio yao kwa timu zinazoshiriki zinazowakilisha mkoa wa Kigoma katika mashindano ya kitaifa ikiwemo Mashujaa FC ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, lakini pia wakizungumzia hali ya soka la mkoa ikiwemo swala zima la kuimarisha vikosi na swala zima la usajili ama kutafuta wachezaji ambao huwa wanashiriki katika timu hizo. Na Lucas Jacob amefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki hapa Manispaa Kigoma Ujiji pamoja na nje ya Manispaa Kigoma Ujiji. Hebu kwanza tuwasikilize.
Mimi naitwa Karibu Christopher. Kwanza Kigoma tokea zamani nasifika kwa vipaji vya mpira na unajua kama vipaji vikubwa sana vipo, lakini miundombinu ndo bado inatusumbua. Miundombinu inatusumbua sana, wachezaji wapo lakini bado kuna kitu kinafanyika vijijini. Kuna wachezaji wengi sana wanafanya vizuri, mikoani wapo. Kwa hiyo Mashujaa umeona imeenda nani taifa kule Dar es Salaam, imefanya kitu kizuri sana, unaona ilifanya kitu kizuri sana na wengi sana waliweza kustajabu wa kuamini kile kitu ambacho wangefanya Mashujaa FC. Kwa hiyo inaonekana kabisa wakikaa chini wakitulia, kocha na benchi la ufundi wanaweza kafanya kitu kizuri sana. Ukiangalia pia na timu ya wanawake iko vizuri, iko vizuri sana. Nadhani mwaka huu nimeona pale mechi waliocheza Mashujaa FC jinsi walivyosajili sio vibaya, wakijipanga vizuri, of course tunaweza tukaiona ligi kuu wakati unaokuja mbele.
Mimi kwa jina naitwa Nsoya wa Nsoya kutoka kijiji cha Mgaraganza. Sisi vipaji vyetu vya mpira asilimia kubwa huku vijijini watu wana vipaji vya mpira, lakini wahusika wenyewe hawajitabishi kwenda kuwatafuta hao wachezaji wenye vipaji ambao wenye uwezo wa kucheza mpira. Lakini sasa timu zetu za Kigoma zina upendeleo sana sana, kama wanatafuta wachezaji walio wengi, mfano kama makocha au viongozi wakijua kwamba mjomba wake anacheza mpira, hata kama hajui sana, atampendelea aweze kufanyaje, aweze kucheza ili aweze, kwa sababu kwenye mpira kuna maslahi. Lakini kama wangekuwa wanatembea vijiji vyote, wangepata wachezaji wazuri. Kwa hicho ndicho kimeua timu za Kigoma.
Haya, umewasikiliza mashabiki ama wadau wa soka wakizungumzia hali ya soka la mkoa wa Kigoma. Filbert, umesikia maoni yao. Wengine wamesema kwamba usajili unafanyika kwa wachezaji wa mjini tu, kijijini hawaendi. Na kwa mujibu wao wanasema kijijini kuna wachezaji wengi na wazuri.
Ya, ni kweli ukiingia kwa swala la vipaji vijijini huwa kuna vipaji vingi. Ila namna gani viweze kuibuliwa ndo imekuwa ni changamoto. Lakini pia kama ulivyosikia kwamba kuna kitu kinaitwa, ametaka kuzungumzia kama hali fulani ya upendeleo kwamba watu wa kutoka vijijini wamekuwa hawapewi nafasi.
Hawapewi nafasi.
Lakini pia hilo nalo lipo, hilo nalo lina trendi, lipo katika mpira wetu. Unajua wakati mwingine huwa tunakosa vile vipaji halisi ambavyo mara nyingi vimekuwa vikituwakilisha kama ilivyokuwa mwanzo. Unaona sasa hivi hata vilabu vyetu vikubwa havifanyi research ya kuweza kupata wachezaji wao sahihi. Leo hii tukapata, maana kama ingekuwa ni kama zamani tungeweza kuwapata akina Skadi wengi, akina Lunyamila wengi, lakini sasa hivi hatuwapati kwa sababu hiyo hatufanyi ufuatiliaji wa karibu zaidi.
Lakini tukumbuke hata Lunyamila alitokea kijijini na kijiji cha Mkabogo pale.
Ndio maana tunasema hawapatikani kwa sababu mara nyingi hatujawekeza katika kuweza kufanya ufuatiliaji. Tungefanya ufuatiliaji maana yake ingewezekana kuwapata wengi, na bado wapo, si kwamba wamesha kina Lunyamila.
Bado wapo, hawajaisha wakina Lunyamila. Lucas vipi?
Ni kweli ambacho mashabiki wamekizungumza wakati mwingine kina ukweli ndani yake. Ukizungukia timu nyingi za vijijini zinazoshiriki baadhi ya ligi, unajikuta kabisa kuna vipaji ambavyo vinaweza vikaja vikabadilisha soka la hapa manispaa ya Kigoma Ujiji na kutuwezesha tukafika pale ambapo tunapataka. Sasa maoni hayo ambayo wameyatoa yamefika kwa viongozi husika, ni vyema wakayafanyia kazi, wakafanya research huko vijijini ili waibue baadhi ya vipaji walivyonavyo, na kuibua vipaji itaandamana au itaendana na pale ambapo wataanzisha baadhi ya ligi mbalimbali huko vijijini ili wawapime wale vijana kama wana uwezo au hawana.
Haya, iko kama hivyo kwa upande wa wadau wa soka, maoni ya wadau wa soka. Lakini timu ya Bugamba Star, unaifahamu Bugamba Star?
Ya, naifahamu sana hii.
Mwamgongo hii. Sasa hii ilikuwa ifanye ziara ya kimichezo katika wilaya za Buhigwe, Kasulu vijijini, halmashauri ya wilaya ya Kigoma pamoja